Semaje kijana?
Nimeacha mdogo wangu nyumbani, nikaenda shambani, kulikuwa na mgeni nyumbani, nimekuta amefariki mdogo wangu nje pale. Mwenyekiti kanisaidie.
Kwa hiyo kwako kumbe kulikuwa na mgeni.
Alikuja jana usiku, nilimpokea jana jioni.
Ulimpeleka kwa mjumbe?
Sikumpeleke kwa mtoto kapokea katoa kenoro wa chimeraka.
Kijana, usinichezee akili mbwa wewe.
Mwenyekiti unacheka.
Utampokeaje mgeni alafu usimpeleke kwa mjumbe?
Mwenyekiti alifika tu muda akatukuta tumekaa, nikajua kesho ataondoka. Mwenyekiti ukotewa kine.
Hilo ni tatizo lako.
Mwenyekiti nielewe, mdogo wangu amefariki, mbona unacheka? Ah.
Mimi sihusiki na huyo mgeni wako.
Mwenyekiti mbona unaelewa mwenyekiti mdogo wangu amefariki hapo na
Kijana, niachie kijana.
mwenyekiti wetu kuachia tu kwa mdogo wangu.
Sikia kijana, niachie. Nitakubutua kijana, usichezee serikali.
Mwenyekiti nielewe, mdogo wangu amefariki, mbona unachukulia simu mwenyekiti jamani?
Kijana. Jamani majirani, niwaeni huyu kijana nitamuua mimi. Niachie kijana.
Luka! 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 Unamkaba mwenyekiti wako?
Niachie kijana. Niachie mbwa wewe. Kijana, unacheza na serikali. Nakuuliza, unacheza na serikali?
Babu, wananchi hawa wamekupigia kura ili akitokea matatizo wasaidie. Nini hiki sasa unafanya babu?
Mimi sina tatizo lolote. Tatizo ni yeye mwenyewe kumkaribisha mgeni pasipo kwenda kwa mjumbe.
Sawa mwenyekiti, naondoka. Ila tebaki iko kukalo korofu. Na kobone.
Usinitishe. Usinitishe mbwa wewe. Unayavurunda mwenyewe alafu unakuja kwa mwenyekiti.
Babu, unajiona uko sahihi ulichofanya? Sio vizuri.
Basi mjukuu wangu, sina shida. Njoo.
Brother habari.
Wewe nenda anza kunisalimia. Habari tunalingana mimi na wewe.
Ama cha salamu cha habari, tunakuja kumwangalia Amosi shemeji yako.
Wema.
Amosi yupo?
Kwa kweli mwangalia swala ambalo laweza kwa limenigusa. Sikiliza niwaambie. Amosi hapa hayupo.
Tumeambiwa na babu yake yuko hapa.
Sasa mimi labda niwaulize.
Ah, buraza unasikia bana? Unasikia? Mimi ushaniona. Mimi ni wa Kigoma nimeshagomeka. Sasa wewe umemficha tunamtaka.
Mzee, tupatie Amosi.
Jamani, subirini.
Wewe tekeleza nikwambie ndugu yangu. Unaleta repoa kama umepondewa tonge. Ah, nenda ndani ukamwangalia kama yupo.
Mnaona hii dharau. Mnaona hii dharau. Buraza tunamtaka Amosi hapa.
Mzee,
Blaza.
Hebu usimfiche.
sasa niwaambie. Ingiani ndani mwanze kukagua. Mtizoni koya. Angalia leo ripoa kama umewekewa tu.
Tunamtaka Amosi, tunamtaka. Blaza.
Tunamtaka Amosi, ameua mbele ya macho yangu. Huo unyanyasaji ukomee kwako. Na kama umefuga litakuja likutokee pwani.
Bebe shikatekereka kanko yubebe.
Tunamtaka Amosi.
Enumpa chicho chile wazi kachaki mkalole. Munanyoa nyoa tu ya. Angalia uliponyoa, ingia ndani pale kamwangalie kama yupo.
Oya blaza, tunachokiongea kinamaanisha, tunamaanisha kwamba hivi tangu Amosi ameingia kwenye hichi kijiji ameleta matatizo.
Hakuna kitu kama hicho.
Unakataa?
Namfahamu kakaangu. Hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Unakataa?
Nakataa.
Ila nakuwile. Ingiragi mkaya mkalole milyango ile wazi. Bwana mnakaa mnanisumbua mimi hapa.
Blaza, naomba usikize ninachokwambia. Kitu kinamaanisha, tunamaanisha kwamba hivi Amosi tangu ameingia kwenye kijiji hichi ameleta matatizo makubwa sana.
Oyompa kamhayowa.
Skwara mmesema kuraba munzu. Tulimo turaraba rero.
Watu angalia.
Tegereka kashinto.
Sio mmesema kuangalia ndani.
Tunaangalia.
Hayumo. Twende huku. Huku je.
Mbona sielewi mimi?
Utaelewa tu.
Na karimu muna, karimu na karimu.
Hakuna mtu. Amemficha huyu mzee.
Ila nikwambie ndugu yangu. Wewe unasema ni wa watu wa Kigoma.
Ndio.
Ila kwenye ile swala ambalo umeongea kuna kitu kimeniingia kwenye kichwa. Mke wangu walichokisema hawa vijana inaweza kuwa ni ukweli, lakini unaona hapa kijijini watu wanakufa tu bila mpangilio.
Sio kweli.
Otizole manangobebe mwana makisiyo.
Namfahamu kakaangu, namfahamu ndugu yangu, hawezi kuua. Kwanza ni mtu wa Mungu anayesali.
Mpaka aje kuwe na wewe. Aje kuwe na wewe. Tunamtaka.
Sikiliza nikwambie bwana mdogo. Hili swala liko kweli. Ninachowaambia atakuwa amemficha tu babu yake, na mimi hili swala lazima niliingilie. Hakuna cha shemeji yangu kuja kijijini hapa abantu balecha to sakala sakala.
Tuondoke.
Totaji tuondoke.
Mwana Makisio, twende, mwana Makisio, twende. Tunaenda naye na mwana Makisio.
Mimi sio na makisio, mke wangu ndio makisio.
Mwana Makisio twende.
Yaani umepewa lipua mpaka linakuzidi akili. Twendeni tukamwangalie.
Twendeni bwana.
Twende bwana. Kuraza wewe.
Twendeni bwana.
Wewe sema kwa umuri wewe.
Twende. Wewe vipi?
Mume wangu hata wewe pia.
Kalunde, mambo
Poa James, za siku?
nzuri kidogo kwa sababu umenitenga sana mimi rafiki yako.
Hapana James, nilikuwa busy na shamba.
Nilijua tu utasingizia shamba. Ila ukweli uko busy sana na kijana wa mjini.
Kijana wa mjini? Unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Acha kuigiza wewe. Wewe sio muigizaji. Sema tu ukweli. Mimi Kalunde, mahusiano na kijana wa mjini. Tumjue shemeji yetu.
James, hata wewe. Hivi sisi watu wa vijijini tukoje? Mbona mimi na yule kijana hakuna chochote wala lolote linaloendelea kati yetu? Mimi na yule ni marafiki tu. Alafu sikia nikwambie James, unaweza kupoteza imani yako kwa rafiki yako kutokana na maneno yasiyokuwa na ukweli ndani yake.
Kalunde, mbona unaondoka?
Huu ni muda sahihi wa mimi kuondoka. Uwe na siku njema.
Kumbuka hatujamaliza maongezi yetu.
Lucas. Vinko hiyo tena masalamu. Hivi ndugu yangu umekuweje wewe? Wewe una watoto kabisa na mwanamke umeoa. Sasa mambo gani ya kusimamisha vipindi vya watu hapa njiani? Wewe unaweza kana urafiki na katoto kadogo kaka. Unatuaibisha na wewe bana. Unatuaibisha kabisa ndugu yangu. Wewe una watoto. Unataka kuona kana na mapinti za watu njiani bana. Muone kwanza.
Kalunde.
Umebadilika rafiki yangu.
Wapi, acha mikwala yako, uongo uongo.
Nasikia umechumbiwa.
Ah, utaki au? Kama kawa nakwambia.
Na wewe mchumba sasa unampenda au?
Nampenda tena nampenda unge unadhani mimi kama wewe unatoka mjini hata una lolote yani.
Hata hivyo si unaona Meklida hapo tunaendana.
Nyo! Mnaendana nami.
Hebu nitue ni.
Ah, Meklida. Na wewe umechumbiwa? Ila babu yangu anawapenda.
Babu yako tena?
Eh. Twende bwana. Au mchumba wako ni? Kiatu tafari.
Eh, ndio yeye kwa unataka. Sasa hapo kilichokuchekesha nini?
Sikiliza. Mimi na rafiki yangu ambaye yupo mjini, ana pesa zake. Sinaelewa vizuri.
Jamani, situondoke. Mimi nimechoka.
Wanaweza kufanya kazi za nguvu nguvu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
We balo!
Baki mwa.
Ah, balozi. Sikia, sikia.
Kalunde unani? Unani?
Hebu acha.
Balo mwache!
Sikiza
Balozi.
Tunafahamiana naye.
Takupasua.
Mwachie basi.
Kalunde wa kwangu.
Sikia balozi.
Sio kwako.
Sikia basi.
Kama umetoka mjini kutafuta mabinti wa kijijini.
Balo!
Sasa.
Mwache.
Oya wewe. Sikiza nitakupasua.
Mwache.
Balo mwache!
Kalunde.
Mwache.
Kalunde. Nahisi unijui vizuri. Sasa basi, nahisi utakuwa umejua tayari mimi ni nani. Kalunde huyu nani? Sinakuuliza. Una kiburi eh? Huyu nani nakuuliza? Nahisi unifahamu vizuri. Sitaki mazoea.
Twende kazi. Tayari limeisha mzee.
Bado mzee.
Limeisha.
Limeisha hili.
Hii hapa.
Hii sina kufa hapa.
Imeshaisha mzee hili. Hii hapa tayari imeshaisha mzee hili. Limeshaisha hili.
Ah, sasa hebu ngoja mzee Kobe. Ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Kwa sababu kuna mahala naenda.
Sawa sawa. Labda tu niseme kwamba nashukuru kwa ujumbe ulioniletea. Na kingine, hili jambo nitalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Usiwe na hofu.
Basi hamna shida mzee wangu.
Haya, haina shida. Ukipata mtu unaweza ukaja tena nikakufunga sana nyingi nyingi.
Ah, wewe mzee uniwezi.
Hakuna shida mzee wangu.
Haya mzee wangu.
Haya. Kalunde. Njoo hapa mara moja.
Be baba.
Kalunde mwanangu, nimekuita hapa. Nina jambo moja tu. Na hapa nataka unisikilize vizuri. Unatambua kabisa tumebaki wawili mimi na wewe baada ya kifo cha mama yako. Kuna swala moja hapa kijijini, kuna mgeni. Kila siku nasikia minong'ono nong'ono tu, vijana wengi wanapigana pigana huko mtaani ajili yako, akiwemo na huyo mgeni. Nikuombe, achana na mgeni, kwa sababu mgeni ndio chanzo cha matatizo yote hapo unayoona hapa kijijini kwetu. Kalunde,
Beba.
uwe makini
Sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza leo, isipokuwa ni hili: achana na vijana wa kutoka mjini. Fanya kitu ambacho unacho uhakika. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini baba, mbona huyo kijana wa mjini, huyo mgeni, mimi ni rafiki yangu tu. Hakuna lolote linaloendelea kati yetu.
Sitaji mazoea hayo. Mama yako amekufa kwa kisa la huyu mgeni. Bado unaleta mambo ya ushamba ushamba. Tena nisikilize. Fanya ninachokueleza, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa vizuri? Na ole wako niendelee kusikia tena dodoso tu hey, hey, hey. Kalunde mwanangu, hebu nenda ndani tena ufanye haraka humu, mama wa usafi usafi humu.
Oga story ziendelee. Umesema viazi vikiiva unapelekea nani? Shangazi. Vikiiva. Una shida gani wewe? Upeleke viazi kwa shangazi yako wakati sisi ndo tunaolima.
Sasa kwani kuna shida gani?
Wewe. Wewe. Wewe uvivu huo sijui umeutoa wapi wewe? Simama basi. Wewe. Acha kutuchunga ujue. Sisi sio ng'ombe. Wewe sinaongea na wewe. Watoto mna viburi wa siku hizi. Watoto wengine wavivu kweli. Hapo uvivu umeutoa wapi wewe? Kama vile kuna kitu kimepita eti.
Hivi hata nyie mmesikia? Ndio.
Ah, tuendelee na kazi bwana. Ni upepo wa asubuhi huo.
Kwa siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi wananzengo pamoja na Nzengo pia. Kwa hiyo nahisi hakuna mwanakijiji ambaye hajapata mazao mwaka huu. Nahisi hivyo, si ndio jamani?
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo Mbona leo tuko wachache sana? Wana kijiji wengine wako wapi?
Vijana wenzetu tayari wameshatangulia kule kwenye sherehe.
Achana kutangulia, mimi nilikuwa na kazawadi nimwambie mpenzi wangu.
Watusubiri.
Tusikilize sasa.
Mko tayari?
Ah, tuko tayari.
Tuko tayari.
Tuko tayari, tusikilize.
Tupe burudani.
Sina mwingine zaidi yako Mekitiruda, sijaniacha moyo utaniuma, amini ni wewe Mekitiruda, sijetosa bebe nitakosara, amini ni wewe Mekitiruda, ukiniacha moyo utaniuma.
Aje kwa huyu.
Hakuna msanii humo.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Ndo kazawadi yako.
Yaani kama ni kwa usanii huo unatamani kutoboa, yaani bora uache. Huwezi kuimba wewe.
Ah, sasa sikilizeni niwaambieni. Sikilizeni niwaambie. Ah, mimi na mpenzi wangu kabisa special ambaye anaweza kujua kuimba kila kitu. Nisiongee sana.
Anaimba vizuri lakini anaweza.
Anaimba vizuri, sikilizeni sasa.
Anaimba vizuri lakini yasiwe kama ya huyu.
Sisi tumsikilize.
Anajua.
Ah, anajua.
Ndo wale wale.
Anajua. Mama ni
Baby unajua mi sina hela ila nikiwa na wewe najiona tajiri.
Ah, lasha. Yeah.
Baby unajua mi sina hela ila nikiwa na wewe najiona tajiri.
Mama yangu. Yalla bitoba mama. Wow.
Napana lea juu, napaa juu, naelea juu,
Jamani wewe mtoto utaniua mimi.
Au sio?
Jamani.
nami naelea juu, napana
Wewe.
Sikia vitu hivyo.
lea juu na sasa.
Mama yangu mama mtaniua. Nani sasa nifanye nini?
Aya, siimbi sasa. Imba wewe kama unajua.
Ah, mimi sijui kuimba. Ila naomba unisamehe.
Siimbi nimesema.
Ah, basi tafadhali nakuomba. Nisamehe basi, sipigi kelele tena.
Okay, sawa, kwa ajili yako.
Mekitiruda, mapenzi duniani yakuwepo kwa sababu mbili tu. Duniani kuna mahusiano, yani me na ke, na sisi hapa tupo wawili tu. Ni muhimu kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Halafu kingine, kijiji hiki nataka niwe mpiganaji mimi tu, kijana asitokee kijana yoyote akanizidi mimi. Unasikia? Unaonaje? Kiukweli Mekitiruda, nataka mimi niende mjini. Mjini ukienda huko naenda kukutafutia zawadi nikuletee wewe kipenzi changu mwenye jicho zuri kama mchuzi wa niki. Unaona bana Mekitiruda. Kasa afu kingine Mekitiruda, jamani usinimwage jamani, ndani ya kwenye moyo wangu mimi nakupenda jamani.
Maneno yako mazuri.
Sio mazuri tu kwa sababu mimi nakupenda sana wewe. Vipi kwa hiyo unanikubali?
Sawa. Mimi nipo.
Alafu kingine mapenzi, wanasayansi walitoka mbali kuja kuzungumzia mapenzi. Ndio maana unaona
Hakuna haja ya kuogopa, kwa maana nyinyi ni vijana. Na wewe kijana, ni kosa kubwa kumdanganya binti wa watu kama hauna malengo naye. Utakuwa unatengeneza mgogoro mkubwa baina yako na familia yao. Meki dada yangu, wewe kama dada yangu, kwa sababu kaka yako ni rafiki yangu, kama kweli anakupenda mwambie aje nyumbani.
Kivue, naomba niondoke. Make
kaka anajua maana ya mapenzi ni nini. Ndio maana amesema mimi nije kwenu, eh?
huyu ni rafiki yake na kaka yangu.
Ni hivyo, japokuwa ni rafiki yake, lakini mimi nakupenda wewe jamani. Ebu achana na kaka yako, anajua mapenzi ni nini.
Usijue kitu gani kitakachonikuta mimi. Mimi naondoka.
Mekitiruda, Mekitiruda. Wanavuruga mapenzi tu ya watu. Basi na mimi nakufuata huko.
Mjukuu wangu, nasikia kuna matatizo mengi sana hapa kijijini yanatendeka, na navyosikia kwa fununu, chanzo ni wewe mjukuu wangu. Sijui kweli unahusika
Babu bwana, ina maana uniamini hadi mimi mjukuu wako? Kiukweli babu, hapa kijijini kweli kuna matatizo. Kuna haja wewe kama mwenyekiti babu yangu kufanya maombi kwa ajili ya kijiji.
Maombi, sisi tunaamini mizimu. Hatuamini hayo maombi yako.
Lakini mauaji yanatokea yanaonekana kama ni ya nguvu za giza kwa sababu si ya kawaida.
Sasa kwa wewe unavyosema maombi, sisi hatukubaliani na maombi, na sisi hatuamini kupitia nguvu za Mungu, tunaamini kupitia nguvu za giza.
Hatumtaki mgeni, hatumtaki mgeni, hatumtaki mgeni, hatumtaki, hatumtaki mgeni, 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 hatumtaki.
Naomba tusikilize kidogo. Msikilize kidogo tu.
Nyamazeni.
Mwenyekiti, leo ni siku ya mwisho. Hatumtaki huyo mgeni kwa sababu maasi yote, uchafu wote unaotendeka, chanzo ni mgeni wako.
Huyu
Wakula vijana
huyu huyu ndenda huyu.
Sikilizeni vijana, sikilizeni wananchi wangu. Mnaamini mgeni wangu ndo chanzo cha matatizo hapa kijijini?
Ndio, ndio,
ndio. Chanzo. Wakati anafanyika hayo, kuna mwingine hana hata maumivu. Anakula tu chede kule. Unaona? Unaona anajificha.
Lakini watu wanataka nje. Toka nje.
Toka ndani.
Hatumtaki. Hatumtaki.
Toka
hatumtaki.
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 Wewe mbele tu.
Kwani unaona
sio ndugu yao huyu, si ndugu yao wewe.
Basi basi.
Dharau sana. Unakula. Yaani nimewazia wali tu hili jamaa. Yaani ndugu zetu
Sikilizeni wananchi wangu. Sikilizeni wananchi wangu. Huyu ana makosa. Kama chanzo ni huyu mgeni wangu, mimi nitamruhusu aondoke, lakini msimfanyie chochote kibaya. Tunakubaliana na hilo?
Babu,
nitamruhusu aondoke. Tumekubaliana.
Wewe usimkingie kifua.
Amosi mjukuu wangu, nakuomba mjukuu wangu uondoke kuepusha haya matatizo ya hapa kijijini kwetu. Unasikia?
Sawa babu, mimi naondoka, lakini nichukue hata begi langu basi. Sawa sawa, naondoka.
Wewe ndio chanzo cha kupata madhara kijijini kwetu. Shenzi wewe. Uende kabisa mbwa wewe.
Lakini we babu yangu unashindwa kweli kumtetea shemeji yangu kweli. We ni mwenyekiti hapa kwenye hiki nzengo kweli. Ila watu na hubakete.
Mimi siwezi kuchomewa nyumba yangu kisa mgeni wangu, sijui mjukuu wangu huyo, siwezi kabisa.
Ila babu ohuba sana kuku, ohuba sana. Yani ungemwacha shemeji angalia kange tubadilishia hata mbegu. Angalia sisi mapua yote.
Alafu ya mwenyekiti, nahitaji ufanye kazi yako ya serikali. Acha ile unakaribisha kila huyu kila huyu kila huyu. Nina uchungu. Amekufa mke wangu.
Ili
Wananzengo wamepoteza watu. Nakwambia hivi, nitarudi kwa ajili yao.
Nataka kula tu, nitakupindua hili. Angalia kofia kama uyoga.
Haliwezi. Hawezi kunipindua mimi. Mwamba nondo, mwamba siliwaya.
Mimi ndo kipenzi cha wananchi.
Wewe usiwe pale. Ama usiwe pale. Watu jifiche.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kamata katika ulimwengu wa kiroho. Pigwa, pigwa na kamata katika ulimwengu wa kiroho na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, huna mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo, pigwa, pigwa.
Oh, haleluya. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa neema yako na upendo wako umeokoa watoto wako. Baba, tunainua jina lako nikusema ni asante kwa yote. Mimi nimeponya, lakini si kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wako Jehova. Ninainua jina lako nikusema ni asante Kristo kwa neema na kwa upendo. Baba wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, uhimidiwe milele. Naombeni tu mniache katika kijiji chenu mbaki salama, kwa sababu mmenifanyia kitendo cha kinyama sana. Mnahisi labda mimi ndio chanzo cha matatizo ndani ya kijiji chenu. Mmenikataza nisiondoke na nguo zangu.
Kaka, naomba utusamehe kwanza kwa sababu hatukujua yote haya. Ila kwa nini usiongozane na sisi kwenda kuwatambulisha wanakijiji wakajua kwamba wewe sio mhusika?
Kwanza mimi nimeshawasamehe kwa sababu maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Hata sala yetu ya Baba yetu ulio mbinguni inatukumbusha, inasema ili upate nafasi ya kusamehewa basi inabidi usamehe kwanza. Na mimi sio mwokozi wa kijiji chenu. Ambaye ni mwokozi ni Masihi peke yake aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Mchungaji wangu aliniambia ukiomba rehema mbele za Mungu, Mungu anakusamehe. Unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa una hekalu takatifu ndani ya moyo wako. Hivyo basi nguvu yoyote ya giza haiwezi kuingia ndani ya upande wako. Acha niende.
Kaka, samahani. Unajua majanga kwenye kijiji chetu sidhani kama yatakomea leo, na ninachokiomba tu tunaomba tusaidie hilizi unayoitumia wewe.
Hapana, mimi situmii hilizi, bali naponya kutumia Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu. Ni rahisi sana, kama nilivyoelezea, ni kuzikana dhambi, ni kuzaliwa upya. Unapobatizwa unakufa katika dhambi, unazaliwa katika nuru. Hapo unamkaribisha Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Unaweza kukemea pepo aina yote ya wachawi hawezi kuingia ndani yako. Ila msijali, kwa sababu kweli ndani ya kijiji hiki kuna nguvu za giza. Nipo tayari kuandamana na nyinyi ili niwafundishe namna gani ya kuepukana na nguvu za giza. Ila mimi sio mchungaji, ni muumini tu kanisani kwetu.
Karibu tufundishe kuumini.
Baraka nyingine ile baba.